Mheshimiwa Mwenyekiti, wamesema kwenye risala yao hapo, tulishirikiana sana huko nyuma, tukawatafutia pikipiki 200, tukapeleka kila kata pikipiki 8 ili vijana wenzangu waweze kukopeshwa bila riba, na tukaweka utaratibu zile pikipiki warudishe kwenye akaunti ili waweze kupata vijana wengi zaidi. Lakini cha kusikitisha, miongoni mwa viongozi wa zamani wa vijana wa bodaboda wa wilaya wameiba fedha hizo zaidi ya milioni 200. Na kinachosikitisha, ushahidi upo. Yaani ukienda kwenye akaunti na ni benki ya NMB, unakuta fulani kachukua hela kwenye benki fulani, ana kitambulisho chake cha NIDA ameweka, jina lake linajulikana. Leo tunamaliza miaka 4, hao watu bado hawajapatikana na hawajakamatwa na wako hai wanaishi. Kwa mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu unajua wewe unawapenda vijana kweli kweli, na kwa sababu wewe ni kiongozi wa kitaifa, nimesema jambo hili bungeni na kwenye mikutano mbalimbali ya hadhara, lakini mpaka leo hazijachukuliwa hatua madhubuti za kuwakamata wahusika kwa sababu wanajulikana. Nikuombe, sisi kwa upande wetu kilio kwa kweli kimetuzidi kimo na umri. Tunakuomba kilio hichi tumpelekee Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia vyombo vyake, atusaidie wahusika wote waliokula fedha za bodaboda wakamatwe, na kama kuna fedha zao, kama kuna mali wamekwenda kununua kupitia fedha hizo, wafilisiwe, lirudi jasho la watu hawa.